Iwezekanavyo ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma hiyo muhimu katika hospitali hiyo.
Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Rais, Utumishi, Utawala Bora, Mheshimiwa Godwin Emmanuel.
Swali linaelekezwa katika ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, linaulizwa na mbunge wa Mlimba Godwin Kunambi. Ni watumishi wangapi wamesimamishwa kazi tangu mwaka 2015 hadi 2022 ambao mashauri yao hayajaisha? Swali hilo linakwenda kujibiwa na naibu waziri Deogratias Ndejembi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi wa nidhamu katika utumishi wa umma ni swala muhimu ambalo limeainishwa katika Sheria ya Utumishi wa Umma sura namba 298, kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003, taratibu za uendeshaji katika utumishi wa umma za mwaka 2003, taratibu bora za nidhamu katika utumishi wa umma za mwaka 2007 na kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2015 hadi mwaka 2022, idadi ya watumishi waliosimamishwa kazi katika taasisi mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na serikali kuu ambao mashauri yao hayajahitimishwa ni watumishi 836. Watumishi hawa ni miongoni mwa watumishi 1477 waliokuwa wamesimamishwa kazi kwa kukiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia nidhamu katika utumishi wa umma. Mashauri haya yapo katika hatua mbalimbali za mamlaka za nidhamu ambazo ni waajiri mbalimbali na mamlaka za rufaa ambazo ni Tume ya Utumishi wa Umma, Tume ya Walimu na Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii kuwakumbusha waajiri na mamlaka za nidhamu kuongeza kasi ya kuhitimisha mashauri ya nidhamu yaliyopo kwa kuzingatia taratibu za uendeshaji wa mashauri ya kinidhamu.
Mheshimiwa Kunambi.
Naibu Spika, naomba niulize swali dogo la nyongeza moja kama ifuatavyo. Kumekuwepo na changamoto kubwa kwa watumishi wa umma, hasa hawa ambao mashauri yao yanaendelea kusikilizwa, yanachukua muda mrefu sana, na hii inawanyima haki kama watumishi wa umma. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha mashauri haya yanakamilika kwa wakati?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Godwin Kunambi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyotoa maelezo kwenye majibu yangu ya msingi, mashauri ambayo yapo ya watumishi wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kinidhamu ni watumishi 1477 na tayari mashauri yaliyokuwa kwenye Tume ya Utumishi wa Umma ni mashauri 598, na kati ya rufaa hizi ambazo zimekatwa kule Tume ya Utumishi wa Umma, rufaa 411 ni zina vielelezo vilivyokamilika na rufaa 187 ni rufaa ambazo hazina vielelezo. Kwa hiyo zimerudishwa kwa waajiri na mamlaka za nidhamu ili ziweze kufanyiwa kazi. Sasa rai yangu kama nilivyoitoa awali ni kwamba hawa ambavyo mashauri wanayapeleka Tume ya Utumishi wa Umma hayana vielelezo yaweze kuwa yanawasilishwa na vielelezo kamili ili haki ya watumishi ambayo Mheshimiwa mbunge ameizungumzia hapa, Mheshimiwa Kunambi, iweze kupatikana kwa haraka zaidi. Mara nyingi huwa inatokea kwamba mashauri haya.
Mheshimiwa Waziri ameshakuelewa, amekuelewa vizuri tu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Noah.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumuuliza waziri swali la nyongeza kwamba kulikuwa na watumishi wa darasa la saba ambao wamesimamishwa na walikuwa wamefanya kazi kwa muda mrefu na baadaye hawakupewa kina mgongo wala chochote. Je, serikali inatoa kauli gani kuhusu watumishi hao ambao kwa kweli wametumikia pia taifa kwa kipindi kirefu kwa ujuzi huo wa darasa la saba?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Noah kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa darasa la saba walioajiriwa baada ya Mei 2004, wale serikali ilikwisha toa tamko na ilimradi wao walikuwa hawakugushi nyaraka zao, walipewa muda mpaka ifikapo Disemba 2020 wawe wamejiendeleza na kuweza kuendelea na ajira zao. Na wale ambao hawakujiendeleza Tayari mamlaka ilishatoa tamko kwamba wale washughulikiwe walipwe michango yao ya hifadhi ya jamii. Sasa hadi kufikia Disemba 2020, Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya watumishi 1191 walikuwa hawakujiendeleza na hivyo wanastahili kulipwa michango yao ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maji, Mheshimiwa Mwita Waitara.
Swali linaulizwa na mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Mwikwabe Waitara, anauliza ni lini maji kutoka Ziwa Victoria yatafika katika mji wa Tarime, Sirari, Nyamwaga na Nyamongo. Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa maji Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Katika mipango ya muda mfupi ya kupunguza kero ya uhaba wa maji katika wilaya ya Tarime, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imekamilisha miradi ya maji ya Sirati na Nyamwanga na inaendelea kutekeleza miradi ya Nyangoto, Nyamongo na Sabasaba Gimenya mjini Tarime. Miradi hiyo inatarajia kukamilika mwezi Juni 2022 ambapo hali ya huduma ya maji katika mji wa Tarime itaimarika kutoka asilimia 45 hadi asilimia 56 na maeneo mengine ya wilaya ya Tarime kutoka asilimia 70 hadi asilimia 75. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa muda mrefu wilaya ya Tarime itanufaika na mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28 ambapo chanzo cha maji cha Ziwa Victoria kitatumika. Kupitia mradi huo mji ya Tarime, Sirari, Nyamwaga na Nyamongo na maeneo mengine ya wilaya ya Tarime yatanufaika na lengo la asilimia 85 vijijini na 95 mijini litafikiwa ifikapo mwaka 25.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri kwamba Wizara ya Maji imetendea haki Tarime pale, angalau hali ya maji imeboreshwa. Nisipompongeza Mheshimiwa Waziri Aweso na naibu wake Mary Prisca kwa nitakuwa sijawatendea haki. Lakini pamoja na kazi nzuri ambayo imefanyika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba pale Sirari kuna mradi wa maji ambao tathmini ilifanyika ya kwanza ilikuwa shilingi bilioni 1 na milioni 200, lakini tukarudia tathmini tukapata milioni 534. Sasa mradi unaendelea vizuri, imebaki milioni 70 tu ili mradi ukamilike. Naomba nijue ni lini serikali itapeleka fedha hizo pale mradi ukamilike Sirari, ambao inapiga kura zaidi ya 17,000 ambao ndio ushindi wangu. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa tu nijue kwamba ni lini sasa huu mradi wa Ziwa Victoria utaanza, kwa sababu hili ni swali muhimu sana kwa mbunge wa Tarime Vijijini, Sirari, Nyamongo na Nyamwaga. Lini? Mwaka wa fedha huu, mwaka wa fedha ujao au upi? Lini? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwita Waitara kama ifuatavyo. Awali ya yote nipende kupokea shukrani kwa namna ambavyo tunaendelea na kazi mbalimbali kwenye miradi mingi kote nchini, lakini hususan kwenye jimbo la Tarime Vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ambao bado tu milioni 60 upo kwenye mchakato na mgao ujao kwa maana ya mwezi huu wa 5 tutahakikisha tunawaletea milioni 60 ili mradi ukamilike. Lengo ni kuona maji yanatoka bombani na tunawatoa kina mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, miji 28 tunatarajia kuanza kutekeleza hivi karibuni. Tayari kile kipingamizi ambacho kilikaa kwa muda mrefu kimekwisha. Kipekee nipende kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameingilia kati na sasa hivi unakwenda vizuri. Ni mfupa wa muda mrefu, lakini Mama Samia ameweza kutafuna. Tunakwenda kuanza kazi miji 28.
Asante Mheshimiwa Olivia, jiandae Aida.
Maji ambavyo ni mto Ruvubu na mto Kagera. Pamoja na uwepo wa vyanzo hivi, tatizo la maji katika wilaya ya Ngara limekuwa ni kubwa mno. Je, ni lini serikali itaona umuhimu wa kujenga mradi mkubwa unaotosheleza wananchi wa wilaya ya Ngara? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Kagera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Ngara ni moja ya wilaya ambayo tumeipa jicho la kipekee kabisa kuona kwamba tunaenda kutatua changamoto za maji. Niseme tayari tuna miradi ambayo ipo kwenye utekelezaji, lakini vile vile tuna miradi ambayo tutaendelea nayo, hivyo tatizo la maji linakwenda kukoma.
Mheshimiwa Ida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi, niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi ya maji ya wilaya ya Nkasi imekuwa ikisuasua sana. Pamoja na mradi wa Namanyere ambao uliahidi ndani ya Bunge kwamba utakamilika mwezi Disemba mwaka jana, mpaka leo mwezi wa 4 mradi huu haujaweza kuwanufaisha watu wa wilaya ya Nkasi. Ni lini serikali mtaondokana na fikra za kutumia mabwawa badala ya kutumia ziwa Tanganyika ambao ni kilomita 64 tu?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, ni lini?
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Maji kama ifuatavyo. Swali la nyongeza la mbunge wa jimbo la Nkasi kama alivyouliza.
Mheshimiwa Waziri, ukirudia anachokisema utakuwa unachukua muda mwingine zaidi. Wewe mpige tu moja kwa moja.
Kadiri tutakavyopata fedha tutakuja kutumia Ziwa Tanganyika kukamilisha miradi ya maji.
Asante. Haya ndio majibu sahihi, hongera sana. Mheshimiwa Kakoso, jiandae. Mheshimiwa Maimuna.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mkoa wa Katavi una miradi mingi midogo midogo ambayo imeletwa na serikali na tunaipongeza, lakini mwarobaini wa mkoa wa Katavi kuepukana na miradi hiyo midogo midogo ni kuleta mradi wa maji wa kutoka Ziwa Tanganyika kuleta makao makuu. Ni lini mradi huu utaanza kufanyiwa kazi?
Mheshimiwa Waziri, ni lini?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Katavi ni moja ya eneo ambalo litakwenda kunufaika na maji kutoka Ziwa Tanganyika kama nilivyojibu kwa mbunge wa Nkasi. Tutakapopata fedha, hii ni miradi yetu ya kimkakati tutakuja kutekeleza.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Maimuna.
Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ni lini bonde la maji la Mitema ambalo liko jimbo la Newala vijijini ambalo lina maji ya kutosha litafanyiwa kazi ipasavyo ili wananchi wa Newala, Tandahimba na Nanyamba waweze kupata maji ya uhakika kwa sasa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maimuna, mbunge jimbo la Newala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mikoa ya kusini tunakwenda kuinufaisha na miradi yetu mikubwa ya Mto Ruvuma pamoja na maeneo yote ambayo yatatupatia maji ya kutosha. Hivyo bonde la maji la Mto Mitema nalo lipo kwenye mikakati yetu na kuona kwamba maeneo yote ya Newala tunakwenda kuondokana na maji ya kuokota na maji ya aina zote ambayo hayafai kwa matumizi ya mwanadamu.
Asante Dr. Ishengoma, jiandae Shekilindi, jiandae Mheshimiwa Kilavi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mji mdogo wa Gairo ni mji ambao una matatizo ya maji. Naomba kujua mradi wa maji wa kutoka kwenye milima ya Nongwe ni lini utakamilika ili wananchi wa Gairo waweze kupata maji ya kutosha.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Christine Ishengoma, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Morogoro, mwenyekiti wetu wa kamati ya maji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii anayoiongelea uendelevu wake unatokana na mapato ya fedha. Kwa hiyo kadiri tutakavyoendelea kupata fedha, namna ambavyo tumekuwa tukipeleka fedha nyingi sana kwenye maeneo yote, tutaleta maji, tutaleta fedha na Gairo pia tunatamani waondokane na tatizo la maji.
Asante Mheshimiwa Shekilindi, jiandae Kilavi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, takriban miaka 6 sasa imepita, katika kata ya Kwai iliahidiwa na serikali mradi wa maji, lakini mpaka sasa mradi ule hakuna chochote kilichofanyika. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka maji katika kata ya Kwai ili wananchi waondokane na adha hiyo wanaendelea kuipata sasa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kata zake nyingi katika jimbo tumeshazishughulikia, hivyo hata kata hii ipo katika mkakati wa kuona kwamba na wao wanaenda kupata maji safi na salama ya kutosha.
Tukishindwa kukamilisha ndani ya mwaka huu wa fedha, basi mwaka ujao wa fedha tutahakikisha hii kata nayo inakwenda kunufaika na kutua ndoo mama kichwani.
Asante Mheshimiwa Kilavi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu mimi ni lini sasa kituo cha afya kinachoitwa Malawi kilichoko Yombo Vituka kitapata maji? Tumepata vifaa vizuri sana vya ndani ya hospitali, lakini maji tunayotumia ni ya visima leo mjini.
Mheshimiwa Waziri.
Naomba kujua hilo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kilave mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutoa huduma ya maji katika maeneo kama ya hospitali, shule ni moja ya vipaumbele vyetu. Kwa hiyo maeneo haya ambayo bado yanatumia maji ya visima tunatoa kipaumbele na tutahakikisha pale kituo cha afya tutapeleka maji safi na salama bombani kwa lengo la kuona kwamba wanaendelea kuishi kwenye karne ya Mama Samia, kwa sababu serikali ya Mama Samia imeweza kutoa fedha nyingi kwenye miradi ya maji.
Asante waheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Neema Mgaya.
Swali lifuatalo linaulizwa na mbunge wa viti maalum Neema Mgaya. Anauliza, je, ni lini serikali itakamilisha mradi wa maji wa Igando Kijombe ili kupunguza changamoto ya maji jimbo la Wanging'ombe? Swali linaendelea kujibiwa na naibu waziri.
Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe ni wastani wa 76%. Katika kuboresha huduma ya maji katika wilaya ya Wanging'ombe, serikali inatekeleza mradi wa maji wa mtiririko wa Igambo Kijombe ambao utahudumia wakazi wapatao 14,377 katika vijiji 10 vya Malangali, Igando, Mpanga, Rugunda, Mayale, Kijombe, Wangamiko, Yai. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huo unahusisha ujenzi wa chanzo cha maji, chujio, ulazaji wa bomba kuu lenye urefu wa kilomita 28.9 na mabomba ya usambazaji yenye urefu wa kilomita 18.2, ujenzi wa matenki mawili ya kuhifadhi maji yenye ujazo wa lita 150,000, 100,000, vituo vya kuchotea maji 22 na mabirika mawili ya kunyweshea mifugo. Utekelezaji wa mradi huo umefikia 70%, unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2022 na kuboresha huduma ya maji kutoka 76% ya sasa na kufikia 80%. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi iliyoainishwa katika mpango wa kuhakikisha lengo la kufikisha huduma ya maji vijijini ni 85% na 95% mijini ifikapo mwaka 2025.
Mheshimiwa Neema.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri, mradi wa maji Matamba Kinyika wenye thamani ya bilioni 2 ndani ya miaka 4 sasa wilaya ya Makete bado haujakamilika. Nilikuwa naomba kujua lini serikali itasambaza mabomba pamoja na kujenga ofisi ili wananchi wa wilaya Makete waweze kupata maji kwa uhakika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema kama ifuatavyo. Awali ya yote nipende kumpongeza Mheshimiwa Neema kwa ufuatiliaji mzuri wa miradi mbalimbali katika mkoa wa Njombe. Kwa upande wa Makete, Mheshimiwa Naibu Spika, nilifika huko na Mheshimiwa mbunge wa jimbo, tulitembelea miradi hii yote, na mradi huu ni kipaumbele cha wizara kwa sababu unakwenda kuhudumia wananchi wengi, na lengo la serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuona maji yanapatikana maeneo yote. Maeneo ambayo muda mrefu hayajapata nayo yanakwenda kupata. Hivyo hivi karibuni tutaendelea na utekelezaji wa mradi huu ili kuona kwamba maji yanapatikana.
Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza niishukuru serikali kwa juhudi za kuendelea kuwapatia maji wananchi wa jimbo la Kyerwa, lakini tunao mradi wa Kyerwa, Nyaruzumbura, Nyakatuntu mpaka Kamuri. Mradi huu tumeupitisha kwenye bajeti iliyopita, lakini mpaka sasa mradi huu haujaanza. Ni lini utaanza?
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Biakwate, mbunge wa jimbo la Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii yote ambayo mtaji wake ni mkubwa bado tunaendelea kuona kwamba tunapata fedha na kwenda kuitekeleza. Hivyo ni kutoe hofu Mheshimiwa mbunge Biakwate, tunakuja kuutekeleza huu mradi na si kwa kuona kwamba tunatekeleza tu wajibu wetu, bali tunazingatia pia uhai. Kwanza maji ni uhai.
Mheshimiwa Kyombo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza Wizara ya Maji kwa miradi inayotekelezwa ndani ya jimbo la Nkenge wilaya ya Misenyi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hiyo ya Igayaza, Byamtemba, Ishozi, Rutunga la Lwamachu na Kitobo imesimama kwa sababu ya kasi ndogo ya wakandarasi kwa kukosa fedha, ambapo wameshaomba certificate Wizara ya Maji. Je, ni lini sasa wakandarasi hao watalipwa ili miradi iweze kukamilika kwa wakati? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi, lini?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kyombo kama ifuatavyo. Tayari wiki iliyopita tumeanza kulipa wakandarasi, hivyo huenda na mkandarasi huyo akawemo ndani ya ile listi na tunaendelea kulipa.
Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mradi wa Matamba Kinyika ni mradi ambao ulikuwa unatekelezwa kwa bilioni 4, lakini Mheshimiwa Waziri Aweso amepambana hadi umetekelezwa kwa bilioni 2. Lakini mradi huu una miaka 4 hadi sasa hujakamilika. Wananchi wa kitongoji cha Itani, Mlondwe, Ng'onde na Nungu bado wanahangaika na maji kupitia mradi huu. Ni lini serikali itakamilisha mradi huu ili wananchi wapate maji ya uhakika?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa wa Maji, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa.